Ebana, birthday ya mtoto wa Ray ambayo ilikuwepo kama siku 5 zimepita imeleta gumzo kubwa sana. Kwanza kabisa kuna maneno ambayo aliandika Chuchu Hans kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba watu wengi walikuwa wanasema kwamba huyu si mtoto wa Ray na vitu kama hivyo. Na pale chini kwenye comments watu wengi wakaanza kumchamba huyu dada na kumwambia hivi, kwa nini kwenye kila birthday ya mtoto huyu unakuwa na magazeti unaandika maneno mengi sana? Hilo ni jambo ambalo alipendezi. Wewe jitahidi sana kujifunza kusherekea birthday ya mtoto wako bila majungu yoyote. Hizo ni comments za mashabiki na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho tumegundua kuhusiana na tabia ya mtoto huyu, na moja kwa moja ametujulisha Chuchu Hans, anasema kwamba kuna jambo ambalo mtoto wa Ray alipendi kabisa. Sasa Ray sasa hivi na Chuchu Hans ni kama hawajabahatika kupata mtoto mwingine. Sasa moja kwa moja kuna hili jambo ambalo leo hii Chuchu Hans anatuelezea hapa. Anasema mara nyingi, mara nyingi sana ambapo Chuchu Hans atamshirikisha mtoto wake kwamba sasa hivi ni muda wa kumuongezea mdogo wake mwingine. Basi kabisa inasemekana kwamba huyu jamaa huyu Jaden sasa mtoto wa Ray wa kiume, inaonekana kabisa kwamba ni jambo ambalo halipendi kabisa. Basi Chuchu Hans leo hii amesema kwamba mtoto wake hataki mdogo kabisa. Hilo ni jambo ambalo moja kwa moja ameweza kutuandikia leo hii kupitia Instagram, na watu wengi wanasema huyu angekuwa na mdogo wake basi hilo ni jambo ambalo lingekuwa vizuri kabisa, na mdogo wake angependeza haswa, kwa mfano angekuwa ni mdogo wa kike. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana kupitia Instagram na hata kwenye comments pale za mashabiki. Asilimia kubwa ya mashabiki wanatamani sana Ray kutafuta mtoto mwingine wa kike kwa sababu wanajua kabisa kwamba huyo mtoto atakuwa mzuri kama vile alivyo Jaden. Jaden hadi sasa hivi ni mmoja kati ya watoto ambao wanasifiwa sana kwamba hata ukuaji wao umekuwa vizuri na mionekano yao ni mizuri kweli kweli. Sasa hivi ukiingia Instagram kwenye peji mbalimbali za udaku wanamposti mtoto huyu na kumsifia namna jinsi ambavyo alivyo mzuri. Ukimlinganisha Jaden wa 2017 na Jaden wa 2025 sasa hivi utaona bado ni mzuri, anapendeza kweli kweli. Lakini ndo hivyo, Watanzania sasa hivi wanahitaji mtoto wa kike kutoka kwa Ray pamoja na Chuchu Hans kwa sababu wanajua kabisa kwamba mtoto huyo anaweza kuwa na baraka kweli kweli, ataweza kuwa mzuri, ataweza kuwa mrembo, na hilo ndo jambo ambalo Watanzania wengi wanatamani kuliona. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.